Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yako barabara kabisa, mambo mazuri. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa update nyingi na nzuri toka kwetu. Asante wewe ambao umekuwa mwanafamilia moja kwa moja ukiendelea kunisapoti ama kuisapoti Mangala TV, kwa maana hii ni channel pekee ya kimichezo inayokupa update mbalimbali. La msingi ni moja tu, dondosha comment yako hapo chini, niambie unatupata wapi ama unatupata ukiwa mkoa gani, utakuwa umetisha kabisa. Basi hii leo katika Da Yanga African bwana, nakuletea moja ya story ambayo ina make headline, story ya mchezaji wa Yanga akikutwa na jezi ya Simba. Hii ni moja ya story ambayo inazua gumzo kwelikweli na haieleweki story hii chanzo chake ni nini. Unaambua moja ya mchezaji hatari kabisa na hodari wa klabu ya Young African akikutwa amevalia jezi ya Simba bila ya kujua sababu ni nini. Ukweli ni kwamba tu mchezaji huyo baada ya kuulizwa, yeye akisema anaipenda klabu ya Simba Sports Club. Viongozi wa Yanga wakiwa wamekuja juu kwelikweli na kutaka kumfukuza mchezaji huyo, jambo ambalo limezua taharuki kubwa kwelikweli ndani ya klabu ya Young African. Mmoja ya mchezaji mgeni kabisa anayefanya vizuri sasa hivi Maxi Nzengeli akutwa na jezi ya klabu ya Simba FC akiwa amevaa na kupiga nayo picha, jambo ambalo viongozi pamoja na mashabiki wa Young African wakimuona mamluki mchezaji huyo. Hii inamaanisha nini? Kwamba wachezaji pia wana timu ambazo wao binafsi wanazipenda. Maxi Nzengeli akiwa amevaa jezi ya Simba amependeza kwelikweli na kuwatambia wachezaji wa Young African, viongozi wakiwa na kuja juu kwelikweli na kuzungumza maneno mazito. Kwa nini mchezaji huyo amefanya maamuzi hayo ya kuvaa jezi ya Simba? Hii ni Mangala TV, endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa update zetu nyingi na nzuri toka kwetu. Asante wewe ambao umekubali kwa mwanafamilia moja kwa moja. Asante.